Ndugu yangu, unakata udugu, Allah anakufanya ni kiziwi. Haki vyovyote itakavyosemwa wewe haikuingii, na ukweli vyovyote utakavyobainishwa wewe hautauona. Msikilizeni Allah katika suratu Muhammad anasema, fahal asaitum, hivi mnafanya uasi, mnakengeuka, intawallaitum an tufsidu, kwa kujiingiza katika mambo ya kufanya uharibifu, fil ardh, katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mnavunja udugu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao wamelaaniwa tena, fa asammahum, wamepigwa laana na wamepigwa tena kuwa ni viziwi, wa a'ma absarahum, na macho yao hayaoni tena. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, tumo katika mabalaa mazito katika ulimwengu. Kunyimwa kuiona haki ni msiba mkubwa zaidi. Ukiwa haki huioni, ni kitu gani utakiona? Utakuwa pamoja na nani ikiwa haki ni Allah na Mtume Muhammad? Wewe utakuwa katika nini? Utakuwa na sheitan la'natullah, ambaye amelaaniwa na Allah. Iweje uvunje udugu na uwe na sheitan? Na sheitani alichukua ahadi kwa Allah kwamba atawapoteza watu wote. Mmoja katika watu waliopotezwa na sheitan ni nani? Aliyevunja udugu ni katika watu waliopotezwa na sheitani. Janga la tatu katika majanga atakayoyapata mtu mwenye kuvunja udugu, alman'u min dukhuli aljanna. Anayevunja udugu anawekewa kizuizi cha kuingia peponi. Aliyevunja udugu anazuiliwa kuingia janna. Ukizuiliwa kuingia peponi unakwenda wapi? Unakwenda peponi. Ukiingia motoni umesalimika. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu aljanna, haingii peponi qati'u rahim, mwenye kuvunja udugu. Anayevunja udugu yeye na pepo ni mbali. Swali utakavyo, umevunja udugu, unakwenda wapi? Allah atuondolee mtihani huu. Allah tujalie tusiwe ni miongoni mwa wenye kuvunja udugu. Wayaqulu Aba Huraira, na moja katika wapokezi wa hadithi mabingwa Abi Huraira anasema, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waqafa ala unas, alisimama moja katika masiku kwa watu, aliamua Mtume kusimama. Faqal, Mtume akasema, ala ukhbirukum, hivi nisiwape habari nyinyi, bikhairikum min sharrikum, nisiwape habari ya mtu ambaye ni bora zaidi katika nyinyi kuliko mtu wa shari kwenu nyinyi. Fasakata alqaum, watu wakapiga kimya. Mtume aliposema hivi nisiwaambie mbora wenu ni nani, watu wakanyamaza kimya. Faadaha thalatha, Mtume akarudia mara tatu.
Faqala rajulun, baada ya Mtume Muhammad kurudia mara tatu, hivi nisiwajuze mbora wenu ni nani? Watu wakanyamaza. Mtu mmoja akasema, bala ya Rasulullah, tuambie mbora wetu sisi ni nani? Faqal, Mtume Muhammad akasema, khairukum, mbora wenu nyinyi, man yurja khairuh, ni yule ambaye inatarajiwa kupatikana kheri kutoka kwake, wa yu'manu sharruh, na kutoka kwake itapatikana amani ya kutopatikana shari. Wa sharrukum, na mtu wa shari kwenu nyinyi, man la yurja khairuh, ni yule ambaye haitarajiwi kupatikana kheri kwake yeye, wala yu'manu sharruh, na wala haipatikani amani ya shari zake. Ndugu yangu unayevunja udugu, utambue kwamba familia yako haina amani na wewe, na utakuwa ni mtu wa shari katika watu waliotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nani katika sisi anayetaka kuwa katika watu wa shari? Yupo? Ni nani katika sisi anayetaka kuwa katika watu wa kheri? Waislamu, nani katika sisi anayetaka kuwa watu wa kheri waliotajwa na Mtume Muhammad? Tumwombeni Allah tujalie tuwe watu wa kheri, na Allah sija katufanya kuwa watu wa shari. Janga la nne au la ngapi hilo? La ilaha illa Allah. Ndugu zangu, amenyimwa kuingia peponi katika majanga, anazuiliwa kuingia peponi. La nne, adamu raf'i al-a'mal, matendo yake anayoyafanya hayaendi kwa Allah, yanaishia katika mgongo wa ardhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Matendo anayoyafanya yote hayapandishwi katika mbingu. Anayevunja udugu akiswali patupu, akifunga patupu. La ilaha illa Allah. Kuna usalama Waislamu? Tumepona?